E bwana, ishu ya Wastara imekaje?
Bwana Wastara wa Tanzania design fulani hivi kama tulimsahau kabisa, lakini tunashukuru mpaka dakika hii ni kwamba anaenda kutibiwa na anaenda kutibiwa hospitali nzuri kabisa. Mimi nadhani cha kwanza tutoe shukrani za dhati kabisa kwa Steve Nyerere. Inaweza ikawa yeye sio mwenye mamlaka ya kwamba Wastara anaenda katibiwe, lakini sometime tunamuonaga kama ni baba misiba, ila ana sapoti kubwa sana. Yaani Steve akiamua kusema bwana, nitalibeba jambo lako, ujue ana uwezo wa kulifikisha popote na likafanyiwa kazi. Tumshukuru sana. Lakini pia vyombo vya habari kupiga kelele, kuripoti kwamba huyu mtu yuko hivi, pamoja na kwamba huenda vilikuwa vinazidisha chumvi, lakini ni miongoni mwa vyombo ambavyo vimesaidia sana hii taarifa ya Wastara kuwafikia hawa watu ambao tunasema wapewe sifa, na leo hii ndugu yetu anaenda kutibiwa. Kwa hiyo mimi nadhani Watanzania ifike muda mtu anavyokuwa labda amefanya mistake moja, anavyokuja kuomba msaada kwa wakati mwingine, tujitahidi kutofautisha kati ya wakati ule na wakati huu anaoomba msaada. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu watu wengi sana wanamchukulia Wastara kama ni mtu wa masiara. Sijajua ni nini alikifanya hapa nyuma kiasi kwamba yani sasa hivi ukiwaambia jamani, dada yetu anaumwa, anahitaji msaada, wanakuambia sijui nini nini nini, huyo tushazoea. Tusiwe hivyo, natakiwa tutofautishe wakati uliopita na wakati huu. Hakuna ubaya kama mtu akasema jamani, mwenzenu naumwa, ukachukua hatua ukaenda kumuona huko aliko ili uthibitishe kwamba huyu mtu hali yake iko vipi. Yote kwa yote, tuendelee kumwombea ili hali yake irudi salama kabisa, awe na afya nzuri kabisa.